Ni askari hifadhi daraja la kwanza, hifadhi ya taifa Serengeti. Hapa tuko eneo la Kilawila, mto Grumeti. Nyuma yetu hapa tunapoona kuna ukoo wa viboko, ambao viboko maisha yao mengi wanaishi kwenye maji na hutoka jioni mida ya saa 12 kwenda kuchunga na kurejea mida ya alfajiri sana, angalau mpaka saa 4 wanakuwa wamesharudi. Viboko huishi kwa familia pia na huwa na uzito wa kilo 3,000 mpaka 3,500, ile kiboko mkubwa aliyekomaa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hii ni familia moja.
Hii ni ukoo wa viboko, ingali wamekaa kwa familia tofauti tofauti, japokuwa uzao wote ni mmoja. Huwa mara nyingi sana huwa wakai familia mbili tofauti, huwa wanajitenga. Baadhi ya familia hii inakaa na familia yake kutokana na ugomvi uliopo kati ya utawala wa madume pia.
Kwa hiyo ndani ya mto wanapigana, wanaweka mipaka.
Ndio, ndani ya mto huwa wanaweka mipaka. Baadhi ya madume huwa hayawezi kuingilia tena familia nyingine pale.
Na upande wa kuzaliana wanazaa kiukoo, yani wao kwa wao wana nani ama wanatafuta nje ya eneo.
Au upande wa kuzaa huwa wanazaa wao kwa wao, kutoka nje ya familia labda mpaka mtawala wa kundi moja awe amepotea kama amefariki, ndipo utaona mwingine ameenda kuchukua lile kundi kulimiliki.
Sasa dume moja lina uwezo wa kumiliki majike mangapi?
Inategemea sasa na huo ukubwa wa hiyo familia, kama zaidi hata wanne na kuendelea, anaweza kamiliki wote, kwa sababu yeye ndo atakuwa ndo mtawala hilo kundi.
Okay.